Bana, tuzo za Trace Music Awards zilizofanyika usiku kwa mkia leo Zanzibar zimemuinua GIGY Money, huku naye kuja kutoa tamko la namna ambavyo tuzo zile zilifanyika, lakini pia performance mbalimbali ambazo zilifanyika na wasanii, lakini pia na namna ambavyo wasanii walivyovaa. Kiukweli nimemsikiliza GIGY Money kidesign kama hajavutiwa na namna ambavyo wasanii walivaa, ila alivutiwa na mke wa msanii Jux kwa jinsi ambavyo alivaa usiku kwa mkia leo. Hebu msikilize hapa GIGY Money akiwapa kichambo wasanii ambao walivaa ovyo, lakini pia na performance ambazo zilifanyika usiku wa kuamkia leo, Alikiba kukimbia. Yote hayo ameyazungumza Mama Maira aka GIGY Money. Kama ambavyo nafahamu yeye mwenyewe anajiita Gigi ni Kiki, so amezungumza mengi. Hebu msikilize hapa, lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe kama bado haujasubscribe. Mimi naitwa Nicky Tozi, nenda kanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Kiandika tu pale Instagram Nicky Tozi, jina langu linakuja na nifollow, alafu mambo yanakuwa mpango mzima. Hebu msikilize hapa Mama Maira aka GIGY Money.
Ishu ya tuzo, bora turudi kwenye ishu ya tuzo. Mambo mengine msinichoshe, naongelea watu na wapakiki tu, maisha yenyewe magumu. Shoni nguo za vitenge mpaka gombana na GIGY Money. Mtu afanye photoshoot mpaka, yaani gombana na mimi baby, unaenda viral kwanza. Ugombana na mimi unaweza kupata tiketi za ndege. Ukigombana na mimi maisha yako yanabadilika in short time. Cause I am high. Back to the tuzo jamani. Ila nguo, hebu jamani tuna kikao kidogo kuhusu nguo ya Dvoice Black Love kutoka Paris, tutakupiga wewe. Wewe na Noeli wako. Kutoka wapi? Una confidence wewe? Nimwandae mtoto msichana namlipia nini? Koma, nimwandae kwa sababu nimezaa. Kwani nilimwandaa wakati namtafuta? Nilijiandaa, nilisikia tu tumbo hilo kwa sikujiandaa. Mimi nilikuwa niko tu, oh, mojei wangu baba Maila wewe muda huo. Nakuja kushtuka. Mambo nginja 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 nginja. Kwa hiyo mengine mtu ongea kama serious. Kwa hiyo kumwandaa mtoto anaandaliwa na wasichana wa kazi, wengine paka wamelala. Wasichana hawana waume hawa. Jamani mwastili huku. Hadija, hebu ongea chochote kapata mume Insta live. Jamani mdogo wangu huyu nimemchoka. Nimekuchoka ndani humu Hadija. Nimekuchoka mimi.
Sasa wanaume wenyewe hanitaki nifanye.
Hawakutaki kwa nini Hadija, una kasoro gani sisi?
Siwezi force.
Huwezi kuforce kwa nini mimi mwenyewe bana na force kuna muda ikibi Feza kesi yuko wapi muda? Zanzibar. Ana show kule. Na ana nyimbo ikibidi force paka iwe. Mdogo wangu. Aya, turudi kwenye nguo. Kwa nini Lomi kavaa jeans? Leo nakuwa kama wanaitwaje wale wachambuzi wa fashion?
Mtu ameposti Priscilla tu ndo ame understand the assignment.
Yaani Priscilla kiukweli ndo anaelewa maana ya tuzo, anaelewa alienda wapi. Ila nyinyi mmenizalilisha. Mnapenda harusi, mlijua ile harusi au? Mmevaa kama mmeenda kwenye shughuli. Jueni wanavaaje? Kuna mtu anakuambia nimpe huyo Hadija. Hadija ushapata mume huyu hapa. Mungu wangu una bahati bro. Kaka tunakudiamu utustilie. Familia imemchoka, bibi kashasema anakaribia kufa huko. Asija mtoto akamwacha bro.
Mjukuu hajaolewa.
Mjukuu hajaolewa. Mtoto ushtuki. Ndoa unayo unatamba nayo. Nimekuchoka. Sasa umenichoka fanya nini asubuhi? Unajua kuna wewe unashtuka. Mtu kanichoka ila yuko hapa kwenye watu 1000 na 2000 na. Wewe si ulale wewe, umepiga hata mswaki. Unajua hujapiga hata mswaki. Mimi sisi watu wazazi, we baba, unamaliza lipstick, usinimalizie lip shine. Si watu wazazi, very demure, very reality. Tuko tu ndani hapa kazi yetu kupiga simu, hey baby, hello. Vinaingia vidola hivyo. Yaani sijala mela ndo anarudi. So unataka kushindana na upepo? Unaweza kukimbiza upepo? Utanishikia wapi? Toto, shika adabu yako, koma, koma, koma. Gigi mambo yule shemeji yetu mchezaji umemwachia kwani? Sijamwacha, hajaniacha. Sielewi tu mimi mwenyewe kama niko naye, kama siko naye. Yaani mimi kuna muda tu mimi namchoka mtu. Na kwa tunamwangalia naona bwana mapenzi ya long distance, mniambie wewe, unaniambiaje? Gigi nipe mimi Hadija, ng'ombe 50 natoa. Jamani wewe 50 wengi, tugee hawa wawili. Huyu mwenyewe ng'ombe watatu. Ng'ombe 50 baby tunafungua na msingi. Hapo hapo tunafungua mabucha hayo Hadija.
Hapana.
Mabucha ni mingi kwa misa.
Nina mabucha pale sisi zote ameandika Hamisa Bucha, Hamisa Bucha, Hamisa Bucha, yale mang'ombe. Hivyo wamekula kulaje wale?
Eti Hamisa Bucha.
Hamisa Buchari baby, Hamisa Buchari watu ni minyama minyama, ming'ombe ming'ombe. Huku na bucha hili la utumbo tupu, bucha hili maini ya ng'ombe. Baby linalofuata hilo ni steak tupu, ukitaka mafuta ya matakoni yapo. Yaani ni buchari buchari, Hamisa Buchari. Ng'ombe 50. Mapupu, supu ya mapupu inapikwa nje ya mabucha. Bonge la jungu. Nyie ng'ombe 50 mimi ningechanganyikiwa. Yaani unapika mapupu nje ya bucha pale pale, yaani una ng'ombe anachinjwa pale, zizi pembeni. Yaani Hamisa Bucha ni mji mzima, Hamisa minyama, Hamisa minyama, Hamisa minyama. Na mwenyewe sijui minyama anayo mwilini. Nyie mnafikiri masiala eh? Ng'ombe 50. Aya, Kariki anasema Prince ndio alipendeza sana. Jamani, huyo mke wa mtu kulikoni shosti yake? Kakazana kusifia huko umebaluza. Yeah. Priscilla alielewa concept. Mnigeria kumbuka yule, si unajua sio Mmakonde, sio Mzalamu yule. Hata Zanzibari hapa juu anapoona kama kaenda vacation. Ila kaelewa. Kaelewa, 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 kaelewa. Dada anataka nikamuungishe mama, ni sehemu gani? Baa yake Kurasini, ukiwa Kilwa Road pale. Baa Salisa, ukipita kituo cha bandari kuna kituo kinapata kinaitwa Mivinjeni. Kabla hujafika ufundi pale katikati lazima umuone. Kakaa viti viwili vyote kataba, mamangu kajiachia na muda. Halipi kikoba, yani halipi chochote, sisi tuko huku tunahangaika tunamtumia. Kakaa tu bia na kunywa mwenyewe. Wewe uogopi? Gigi nakupenda sana yani, nakupenda pia sana. Kuna mtu ananiambia sijui nani kaenda Zanzibar, waende mimi nikafanya nini? Tuvule kuonyeshe. And I love you, I love you too real. Mbona watu wa Yanga tu? Ha! Habibi, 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 tuache kidogo. Ananiambia Gigi niko serious na ng'ombe 50. Hebu andika akaunti ya ukaka mwenzangu. Tufungue kwa Gigi Money Bucha. Wewe mtoto anaitwa Frankie Wamoro underscore TZ, yuko hadi verified. Watu unajua kweli watu wanataka kuoa wake hamna. Mdogo wangu olewa.
Lakini mimi naona wanaume ndo hamna
Wanaume ndo hamna. Bebe utaolewa na mtu kumbe shoga yako.
kwa kweli.
Yaani unaolewa na mwanaume kabisa unafunga unacheza na kwambia tunakatika na vibao kata. Usiku anakwambia mama mtu. Wewe mwanaume kiniita mama mtu mimi nampiga. Sasa usiku anaita shoga yangu. Ah ah. Wanaume jamani mmekuwa wachache sana. Sasa hivi kuolewa ni kuogopa. Unaangaa ni kuoa nani? Usikute la kuoa Adija. Unajua uko na Hamisi, kumbe uko na Hamida. Ha! Ah ah. Mimi sijazoea hivi ya maisha. Sijazoea maisha. Unaishi sehemu gani da? Naishi nyumbani kwenu, nataka kunivamia. Wewe hujui kama AKA alitoa location yake ndo akapigwa risasi. Kwanza nyumbani kwangu mimi ukija wewe unajua Kiingereza maana mlinzi pale ni sijui Mzambia, sijui Malawi. Baby, watu wa Gigi pale. Nimekuja kumsalimia Gigi. Kola, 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 kola. Kola, ukishamba kola una kola, una juice kola, una chemi kola chimba. Ha, naletea ushabiki nyumbani. Kwani wewe pale umeona maziwa? Na wachanganye eti si ulivua picha kwenye picha yako. Alafu nitakublock usiniletee mazoea mimi wewe. Mimi nishavuka kwenye kutaka kuongea na watu ambao akili zao chache. Mwenyewe zangu mbili. Nimetoka Muhimbili juzi hapo kupima. Kwenye 100% ya akili, zimebaki hizo mbili, 98 zote nazitafuta bado. Yaani baki na 2%. Anxiety, traumatized, yani baby niko very bipolar and by no. Yani diagnosis to the little cycle. Wewe nijifanye mwewe nitakuonyesha mimi mwenyewe. Siogopi napoaga tu. Na ni kitu kizuri kwa mtu kama mimi kuamua kuna siku nyingine unalala unakuamka kama hivi. Ila tuzo mmetukwaza. Kwa nini watu eti swala la tuzo watu wamevaa kama vile wameshona magunia, shona maparachuti mama, watu wamevaa mazulia dada. Nini maneno yangu utajua mwenyewe. Eti unakuja kukuta something is not giving in the tuzo. Where is the tuzos? Where is the tuzos? We need the tuzos, okay?
Wamesema next week.
Next week. Asa hiyo asiponialika hii inafeli tena.
Mganga wako mkali.
Mganga wangu mpe bia anapanda fast jet. Fast jet ni nini hivi? Nilikuwa nataka kusema private jet. Mtoto wa hujazoea mambo hayo. Mambo ya uklasi unayaweza wewe. Aka fast jet ni nini? Usikute ni kimondo.
Nchi siami. Milo nimependa. Jamani mpunguze kuchukiana. Yaani hizo maleo kapanda kana naimba kwayo. Umuone watu wamezimana kule wewe. Yaani tukaingia ukumbi umejaa, Diamond kaonekana kabaruza. Lakini kama ulipandishwa kabla ya Diamond, baby unaonekana kama unajua ile mabata madogo dogo yanaoga, unafanya hivi unatuchekesha. Ila sio kitu kibaya. Marioo ni msanii mzuri sana, ila next time watu kama show kama hizi hata kwenye performance zichukulieni kwa ukubwa. Wewe stage iko hapa paka Mbagala, unaenda na madansa wawili, si mnaonekana kama vitoto
Jamani, mbona Wafaransa wao kina nini Dadju wameimba kuwa kama wenyewe.
wenyewe wenyewe ndo hivyo. Kaka Nasibu alichokifanya ukitoka hapo unaona wote jamani. Sababu kwanza dada yako ambaye anataka kupendwa peke yake alivyoingia, lazima taka taka, nikasema leo wewe moto kivumbi, nikasema kabaruza. Akaja mwingine naona blue tu, unaona watu wanabebana wanalala, nikasema wanafunikana. Na hii kwenye tasnia inabidi watu wapewe idadi, kama mnakuja na madansa wasizidi jamani 100. Wewe nani pale kulipa madansa 100 zaidi ya Diamond? Unafikiri yule amekatiwa tiketi na Trace? Kaibaruza boti nzima baba yako Nasibu. Anaambia unataka kuperform nini mbele ya Diamond wewe? Unaenda kuimba nini pale ndio baba yako kashaka? Ama Simba la Simba Dangote.
Hajabeba madarasa tu, kabeba mpaka magari yake.
Kabeba na magari yake kayapandisha boti.
Anasema tu imebeba nyumba.
Kachukua pantoni. Bwana mimi kashindwa kuibeba Wasafi aivushe Zanzibar.
Yeah.
Nasibu eka anazipenda, alizaliwa nazo. Hivi nyinyi mnajua simu yangu itazima mtakosa mambo muhimu. Chaji yangu iko wapi? Hebu nitolee, nani anachomekea chaji huko? Kebo yangu sio kwa. Epi. Ngoja Epi anamwandaa mtoto. Chukue.